Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi yetu ya Penzi la Kipofu. Mwandishi ni Mohamed Mwengo. Mimi jina langu ni Lukman Fafa. Nambari yangu ya simu ni 0777 444 733. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno lenye maandishi mekundu lililoandikwa subscribe. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Simulizi hii imedhaminiwa na Nasco Mobile Phone Zanzibar. Ni fundi wa kutengeneza simu za iPhone aina zote. Anapatikana Michenzani katika jengo la Thabit Kombo. Nambari yake ya simu ni 0779 592161. Pia imedhaminiwa na Black Boy. Huyu anauza viatu vya sendo aina zote ambavyo ni original. Anapatikana Kariakoo, mtaa wa Agre na Kongo, jirani na jengo la Simba. Nambari yake ni 0653 971229. Bila kumsahau Kadir JB Tools Machine. Huyu ni bingwa wa kuuza mashine aina zote. Anapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Lindi. Nambari zake ni 0716 081650. Kumbuka simulizi yetu inaitwa Penzi la Kipofu, na hii ni sehemu ya 10 ya simulizi hii. Siku ikaisha. Siku iliyofuata madaktari wakaja kumpima damu Rebeka ili wajue imepungua kwa kiasi gani. Baada ya kupima, majibu yaliwashangaza. Majibu yalionyesha damu ya Rebeka kuwa ipo sawa kabisa, yaani haijapungua hata kidogo. Madaktari walishangaa sana, ila wazazi wa Rebeka walimshukuru sana Mungu. Baba Rebeka, jana yule kijana alituambia kuwa Rebeka amemwombea dua na ndiye aliyomtolea damu ambayo ameongezewa Rebeka. Kabla hajamaliza mazungumzo, Ahmad aliingia. Alisalimia na baada ya hapo alisogea kitanda na kumsalimu Rebeka. Baada ya salamu, Rebeka alifurahi sana. Basi bwana, zikapita siku kadhaa, Rebeka akaruhusiwa kutoka hospitali. Sasa kimbembe kikao kwenye malipo ya hospitali ili aruhusiwe. Baba Rebeka akiwa amechanganyikiwa, hajui pesa za kulipia atatoa wapi. Mara Ahmed alifika na walisalimiana. Baada ya hapo, baba Rebeka alimwelezea hali halisi ya Ahmed. Ni shilingi ngapi? 495,000. Sawa mzee, usijali, nipe dakika kadhaa nitoke hapo nje. Baada ya kutoka dakika kadhaa, alirejea akiwa na mfuko wa kaki, akamkabidhi baba Rebeka. Baada ya kukabidhiwa, alichungulia ndani na kukutana na pesa. Alimshukuru sana Ahmed, akaenda kulipa na wakaruhusiwa. Ahmed akatumia usafiri wake kuwapeleka hadi nyumbani kwao, na wazazi wa Rebeka walimshukuru sana Ahmed kwa msaada wake. Siku zikakatika. Ahmed mara kwa mara alikwenda kwa kina Rebeka kujua hali ya Rebeka. Kiukweli Rebeka aliendelea vizuri sana. Siku moja alipofika nyumbani kwa kina Rebeka, akawaomba wazazi wa Rebeka kuongea na Rebeka peke yake. Samahani kama nitakukwaza. Usijali Ahmed, ongea. Nahitaji kukuoa. Mimi? Ndiyo. Lakini sioni. Hivi familia yako inaweza kunikubali mimi? Usijali. Mama na baba yangu wote nishawaelezea. Hivyo ondoa shaka kabisa. Machozi yakaanza kumtoka Rebeka. Nimekubali. Rebeka alikubali na wazazi wake hawakuwa na kipingamizi. Siku ya ndoa ikapangwa. Sherehe kubwa ilifanyika. Siku ya ndoa, Ahmed aliomba kuongea mbele ya umati wa watu. Najua wengi watashangazwa na hili, mimi kumuoa binti asiyeona. Ila kiukweli moyo wangu siku ya kwanza tu kumuona ulitokea kumpenda sana. Nikajikuta nateseka na penzi la binti asiyeona. Namshukuru Mungu leo nimepata furaha na nimetimiza ndoto yangu. Naweka ahadi mbele ya umati wa watu, nitampenda na kumheshimu mke wangu. Baada ya ndoa kumalizika, mwaka mmoja ulikatika na Rebeka akapata ujauzito. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, saa 5 kamili asubuhi. Kwa hakika siku hii ilikuwa ni ya kipekee sana. Rebeka alishikwa na uchungu, hatimaye akakimbizwa hospitali. Baada ya kufika hospitali, Rebeka alijifungua mtoto wa kike. Baada ya kujifungua tu, macho ya Rebeka yakaanza kuona na kurudi katika hali yake ya kawaida. Macho ya Rebeka yalikuwa yanaona vizuri sana, yaani kuliko hata mwanzo yalivyokuwa. Hivyo akapata furaha mara mbili, furaha ya kujifungua, lakini pia furaha ya macho yake kuona. Ndugu msikilizaji, bila shaka umejifunza kupitia simulizi hii ya Penzi la Kipofu. Unapopatwa na matatizo ama mitihani, basi napaswa umshukuru Mungu na usifanye zile njia ambazo Mungu hazipendi na za kumchukiza Mwenyezi Mungu. Unapopatwa na shida, sema alhamdulillah na muamini Mungu anaweza kuondoa shida yako. Na hapa ndiyo tamati ya simulizi yetu nzuri ya Penzi la Kipofu. Jina langu naitwa Lukman Fafa. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Muhamedi Mwengo. Nambari yake ni 0628 9372 89. Producer na alirekodi simulizi hii anaitwa Bare. Nambari yake ni 0714 807858.